Fanya vizuri.
Mlikuwa mnafikiria mtoto twende hapo. Mlikuwa mnafikiria mimi ni fala. Eh? Mlikuwa mnafikiria mimi ni fala. Niliwaambia nitampima tu mkaona kama mchezo. Si ndio? Toka twende, toka twende mama. Mimi si mjinga, niliwaambia tu lazima niwapime. Sawa?
Ezemwo one. Ezemwo one. Ngadanga dankwa. Chuku chukumba. Yaani mwenda pole siku zote hajikwai. Lakini ngoja ngoja umiza matumbo. Ama kweli wazee mliketi hivi mkafikiria, lakini saa zingine pia mwatupoteza. Ati haraka haraka nayo haina baraka, lakini ngoja ngoja umiza matumbo. Mtafurahia. Ngadanga dankwa chuku chukumba. Izete izete la loi loi. Izete izete la loi loi. Izete moreni la loi loi. Izete kaelo la loi loi. Izete izete la loi loi. Ngadanga dankwa chuku chukumba eze mwana no one. Eze mwana no. Menwa ya zaemba kameroka kitina. Federico mama sita karega shina. Wala bebu eskater msewa vina. Dubai mafuta. Mena miliki visima. Ngadanga dankwa. Chuku chukumba. Eze mwana no one. Eze mwana no one. Ama kweli siku ya nyani ikifika mti yote huteleza. Lakini mbona nyani awe mjinga aende kwa miti? Mbona isiwe ni kichakani? Ama kweli ukweli huo huwezi ukaelewa, utafurahia. Ngadanga dankwa eze mwana no one. Brr, Ondiek, Simba, Otoyo, Jalas. Ngadanga dankwa. Naam. Wacha niwaelezee. Mimi ndiye. Wanasemanga ya kwamba cha mkufu mwanafu uliwa nafuu, alafu kisha ulahu. Sasa huu ndio nini? Yaani ama kweli huwezi ukaelewa, na kama huwezi ukaelewa achana nayo. Naam, kuna wazee kama sisi siku zote, kile na ambacho mzee anaweza akatizama akiwa ameketi chini, wewe kijana mdogo mpumbavu, hata upande mlima hauwezi ukautazama. Na ukumbuke bendera hufuata upepo na iwepo hakuna upepo, kuna mvua, bado bendera itapepea. Ah, ngadanga dankwo. Ngadanga dankwo. Eze muona no. Eze muwa. Eze muwa. Izete izete la loi loi. Izete izete la loi loi. Izete moredi la loi loi. Izete izete la loi loi. Izete izete la loi loi. Izete izete la loi loi. Izete. Ngoja! Unawezaje kuja hapo ukiwa unanitazama? Sasa rudi huko nje, ukuje ukiangalia nje, yaani ukuje kinyuma nyuma. Ngadanga dankwa eze mwowa eze mwowa eze mwowa. Haya, simama hapo. Naam, ngadanga dankwa eze mwana no one. Wewe ni nani na unataka nini hapa?
Naitwa Rebeka.
Eh, zungumza.
Babu, naitwa Rebeka.
Eh, Rebeka.
Nataka unisaidie kupata mtoto wangu.
Mimi nikusaidia kupata mtoto wako? Unataka mtoto wako ama unataka mtoto mwingine?
Nataka mtoto wangu.
Mtoto wako? Mtoto wako kafanya nini?
Mtoto wangu kaenda na mzee wangu na rafiki yangu.
Haya basi, hata usiwe na wasiwasi, njoo uketi hapa. Lakini kumbuka, siku ingine ukija hapa, viatu vyako utaviacha huko nje. Shaelewa? Naam. Haya, kabla mimi nikusaidie, umeletwa huku na nani? Yaani nani akakuelezea mimi niko huku?
Rafiki yangu kanielezea kuhusu. Kaniambia wewe tu ndio unaweza nisaidia kupata mtoto wangu.
Ah, naam. Mimi naweza nikakusaidia kupata mtoto wako. Hata ukitaka naweza kusaidia kupata mtoto mwingine. Ngadanga dankwa. Umesema humtaki mtoto mwingine?
Hapana, nataka mtoto wangu.
Oh, haya binti yangu nielezee. Ilifanyika nini mpaka mtoto wako akapotea?
Tulikuwa na mabishano na mzee kwa nyumba. Alikuwa anataka kwenda kutembea na mtoto. Lakini ilikuwa ananidanganya. Juu kuna wakati nilikuwa nimeona messages kwa simu, kuna alikuwa amepanga kuuza mtoto. Sasa wakati tukibishana, tulikuwa tunavutana anipatie mtoto.
Ngoja, mlikuwa mnavutanaje? Mkishikana mashati ama mnavutanaje kwa maneno ama kulombana tu?
Kwa maneno na kuvutana mtoto.
Naam. Mzee wako alikuwa anataka kumuuza mtoto wako.
Alikuwa anataka kumuuza mtoto. Kidogo kidogo rafiki yangu na yeye akaingia. Akaingia na bagi ya manguo na akasema sasa watoke waende na mtoto.
Ambapo rafiki yako alikuwa kwenye njama hili.
Alikuwa kwa hiyo jama, lakini mimi mwenyewe sikuwa najua. Sikuwa najua kwa hiyo jama.
Ngadanga dankwa. Eze mmona no one. Ah! Yaani mzee wako hana roho ya utu kabisa. Lakini usijali binti yangu, hapa ambapo umekuja sasa umegonga ndipo. Wanasemaga ya kwamba chochote ambacho mzee anaweza kuona akiwa ameketi chini, mtoto mdogo mpumbavu kama huyo mume wako, hata asimame juu ya mlingoti hawezi kuona. Shaelewa? Hata usijali, nyosha mkono wako. Ngadanga dankwa. Nyosha huu mwingine. Ngadanga dankwa. SM mwana no one, SM mwana no one. Ngadanga dankwa chuku chukumba. Izete izete la loi loi. Menwa yai saimba kanaroga kichina. Paderico mama sita karika shina. Alhabebu eskatera masewa vina. Dubai mafuta. Mina miliki visima. Ngadanga dankwa. Binti yangu, mtoto wako alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Ako na miaka 2.
Ako na miaka 2 eh? Naam. Wajua sasa hivi watu wameondoka wanatafuta watoto wadogo wadogo, wengine kuwasafirisha, wengine kuwalawiti, wengine wanauza viungo vyao. Sielewa? Lakini usijali, hapo umegonga ndipo. Sasa hivi mtoto wako kupotea inaweza kuwa ni siku ngapi hivi ama wiki ngapi?
Sasa ni wiki moja.
Wiki moja? Ah, ama kweli eh? Ngadanga danko, si wiki 3?
Wadadangu ni ako na wiki 3.
Ah, wadadako uko na wiki 3. Na wewe wako wiki. Wajua kwenye ulimwengu wa kiroho nilikuwa naona huyo mwingine. Naam. Basi yule ndiye alianza na kupotea, kisha huyu wako naye akamfuata. Ah. Kweli. Ah. Cha mkufumwa na huu uliwa na huu. Ngadanga dankwa. Sasa wacha nikuelezee binti yangu. Mtoto wako alikuwa amepanga kusafirishwa, kisha baada ya siku 21 atatolewa kafara. Naam. Sasa ukitaka kumwokoa mtoto wako, kwanza ni mtoto kijana au wa kike?
Wa kike.
Wa kike. Naam.
Lakini usijali. Subiri niongee na mababu. Mababu wanielezee. Brrr. Ngadanga dankwa. Chuku chukumba. Eze mwana no one. Izete, izete. La loi loi. Chuku chukumba. Eze mo one. Eze mwana no. Ngadanga dankwa. Ngadanga dankwa. Naam. Sasa usitetemeke binti yangu. Usitetemeke. Usitetemeke. Mimi nitakusaidia. Naam. Lakini kabla wewe kupata binti yako, kuna maneno matatu ambayo unastahili kutekeleza. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Je, uko tayari?
Niko tayari.
Utafanya chochote ili kumpata binti yako?
Nitafanya.
Ni sawa basi. Sasa utafanya hivi. Nitakupa dawa. Dawa hii imetengenezwa na mmea. Ushaelewa? Utaichukua dawa hii, utaenda kuitia mvunguni mwa kitandani mwako. Ushaelewa?
Nishaelewa.
Kwa kuwa wanasema siku zote mtaka cha mvunguni sharti ainame. Ushaelewa?
Nishaelewa.
Naam. Kwa kuwa binti yako bado hajapelekwa mbali, na tukifanya hima tutampata. Naona mume wako alikuwa na nia mbaya, lakini mimi Eze Mwowa nitamsimamisha. Ushaelewa?
Nishaelewa.
Nitakurejeshea mtoto wako mimi mwenyewe. Sasa kabla ya siku 21 kufika, ngadanga dankwa eze muona nongwa. Ngadanga dankwa eze muonano, eze muonano. Hata usijali binti yangu, hata usijali. Ngadanga dankwa chuku chukumba. Sasa wacha nikuelezee kwanza, hata kabla mimi kukuelezea, binti yako anaitwa nani?
Bridget.
Bridget. Ah, Bridget, mtoto mweupe.
Mweupe.
Ah. Ndiyo, usitake jua nimejua kivipi mtoto wako ni mweupe. Usitake jua, mimi ndakusaidia. Ngadanga dankwa eze muonano, eze muonano, eze muo, eze muo one, eze muo one, eze muo one. Sasa wacha nikuelezee dawa hii. Nimekuelezea kwamba utaitia mvunguni mwa kitanda. Shaelewa?
Nishaelewa.
Pande na ambapo kichwa yako huwa unaangalia, na uhakikisha kwamba uko mwisho kwenye kona. Shaelewa?
Nishaelewa.
Mahali na ambapo kuta na kuta zinapatana, basi hapo chini. Shaelewa?
Nishaelewa.
Kisha ukishaitia hapo, utachukua kofia ya mwanao ufunike nao dawa hii, sawa sawa.
Sawa sawa.
Kabla ya wewe kulala, uhakikishe kwamba umetaja jina binti yako mara sita.
Mara sita.
Naam. Baada ya kutaja, uchukue Glasi ya maji basi na utie hapo kando. Shaelewa?
Shaelewa.
Chakula yote ambayo umepika, kabla ya wewe kukula, hakikisha kwamba umegawa kidogo, pia ukasunda hapo kando.
Kando ya dawa?
Naam. Mizimu lazima wakule. Shaelewa?
Shaelewa.
Naam. Na mizimu lazima watafute kiini cha mtoto wako kuangamia, kwa kuwa wajua makosa na ambayo uliyefanya ni kubishana na mmeo. Shaelewa?
Shaelewa.
Naam. Na je, nikuulize, Mumeo urudi nyumbani ama hivyo ndivyo alivyoenda?
Niulize. Hivyo ndivyo alivyoenda.
Ah, kwa hivyo hujamuona tangu siku hiyo.
Sijamuona tena.
Naam. Na ni nini ilifanya siku hizi arudi nyumbani? Malumbano yenyu kwa ajili ya mtoto?
Juu ya mtoto.
Ah. Ngadanga dankwa chukuchukumba ming'a ya shai mpaka naroka kichina Evadheriko mama sita katika shina alhabebu eskaterra mshewa vina Dubai mafuta mina miliki visima mingwa ya shai mpaka naroka kichina Faderico mama sita katika shina alhabebu eskaterra mshewa vina Dubai mafuta mina miliki visima. Sasa nataka usikilize na usikilize kwa makini.
Nasikia.
Leo hii ukienda nyumbani kwako,
Naam.
kabla ya wewe kushika kitu chochote,
Naam.
nataka ujifungie kwenye mlango wako. Baada ya kufunga mlango na madirisha yote,
Naam.
uondoe manguo yako yote, ubaki jinsi na ambavyo ulivyozaliwa. Shaelewa?
Shaelewa.
Kwa kuwa siku ile ulikuwa unapata huyo mtoto haukuwa na nguo hata moja.
Naelewa.
Shaelewa?
Shaelewa.
Naam. Baada ya kutoa manguo yako, ndiposa uchukue dawa hii kwenda kuitia huko. Shaelewa?
Shaelewa.
Naam. Kisha ukae humo ndani kwa takriban masaa 2 bila kuzungumza, huku ukiwa umekaa kimya kwenye giza, giza tititi, giza tororo, giza kizungumkuti. Shaelewa?
Shaelewa.
Huku umejifungia chumbani kwako. Baada ya hiyo uondoke uende bafuni. Shaelewa?
Shaelewa.
Uende uoge. Shaelewa?
Shaelewa.
Baada ya hiyo ndipo unaweza ukaandaa mlo na kula. Lakini kumbuka, kabla wewe ujala, ugawe kidogo, utie mvunguni mwa kitanda chako. Ikifika saa 8 za usiku, shaelewa?
Shaelewa.
Uende ukaondoe vyombo vyako, kwa kuwa utapata mwenyeji tayari atakuwa ameila chakula ile. Shaelewa?
Shaelewa.
Naam. Kisha baada ya hapo, kesho tarudi papa hapa. Shaelewa?
Shaelewa.
Na urudi na kofia hiyo ambayo uliiacha kule ukawa umefunika nayo dawa hii.
Elewa.
Hivyo sasa tutaweza kunusia na kufuatilia mahali na ambapo binti yako amepelekwa. Shaelewa?
Shaelewa.
Ngadanga dankwa ngadanga da eze mo wan eze mo na no chuku chukum. Lakini binti yangu, mababu wananielezea kwamba unastahili kumtafuta mtoto mwingine.
Tatafuta mwingine, sijapata yule mwingine aje?
Ndiyo, wajua Ukitafuta huyo mtoto mwingine, basi naye damu na damu huvutana. Shaelewa?
Lakini babu, si unisaidie nipate kwanza huyu mtoto wa huyu mdogo.
Unajaribu kusema mababu wanadanganya?
Ah, ah, hawadanganyi.
Si umekuja hapa nikusaidie?
Eh, nataka unisaidie.
Naam. Ama kama si hivyo, kesho ukija hapa, kesho ukija hapa, urauke kabla ya jua kutua.
Naam.
Shaelewa?
Naelewa.
Naam. Urauke kama bado kuna giza giza, yani kuna muyumuyu. Shaelewa?
Naelewa.
Urauke. Kisharauka, fungua mlango wako na uvute pasia, kisha wewe uketi nje. Shaelewa?
Shaelewa.
Kuna mtu atakutembelea. Naam.
Huyo mtu atatoka wapi?
Usijali, wewe jua atakuja, na akija umfungie, ufunge mlango wako, kisha uje hapa na usiongee na mtu yoyote njiani. Shaelewa?
Shaelewa.
Naam, mtu huyo ni yule ambaye atakuwa ametumwa. Najua atatumwa leo hii na atakuja. Shaelewa?
Atatumwa na nani?
Usijali binti yangu, atatumwa na yule ambaye alituma mmeo aje achukue binti yako. Shaelewa?
Naelewa.
Hata usijali, utamnasa. Kisha baada ya kuja hapa, nitakupa fimbo, utaenda utamtia kichapo cha mbwa mwizi. Shaelewa?
Naelewa.
Na atakwambia yote unayotaka kusikiza. Atakusimulia jinsi na ambavyo ilianza na jinsi na ambavyo iliendelea, mipango yote. Shaelewa?
Naelewa.
Naam. Kwa hivyo usijali binti yangu, usijali mwanangu, usijali, usijali. Ngadanga dankwa esemowa. Amka juu, inuka binti yangu, inuka, inuka. Nyosha mikono yako yote miwili. Haya basi, shikanishe. Brrr. Ngadanga dankwa. Chuku chukumba ezemo ezemo nano. Ngadanga dankwa. Izete izete la loiloi. Brrr. Ngadanga dankwa. Naam. Nenda binti yangu, lakini kumbuka ufuate masharti yote niliyokueleza, kwa kuwa ukiacha hata mmoja usinilaumu. Naam, kisha malipo utaleta baada ya kazi. Nenda, nenda, nenda! Kumbuka usimwongeleshe mtu yoyote ukiwa kwenye njia yako. Ngadanga dankwa. Ezemo na no one. Ezemo, ezemo na no one. Ngadanga dankwa. Naam. Oliberayo, oliberayo, oliberayo. Vuma, vuma. Ngadanga dankwa. Utafurahia.